Nasema mwachie huyo, sio mali yako. Ninamkomboa na mweka huru.
Nakufa, nakufa, nakufa. Nakufa, nakufa. Ninatafuta nini kwa mwanamke mimi?
Kuna mtu anasalia yuko huko nyuma, kuna nyoka imetumwa inakulaga damu yake. Na kata hiyo nyoka, na kata kata vipande, tapika damu yake kwa jina la Yesu. Tapika damu yake, tapika damu yake. Moto mara ya pili, moto mara ya tatu, moto mara ya nne, moto mara ya tano, moto mara ya sita, mara ya saba. Bate tumbo lake, tunakarabati kizazi chake. Amtamtesa tena na sumu yote imewekwa kwenye kizazi na imaliza. Hapana nini? Kila sumu ya kichawi na inyonya. Na hawa kwenye familia wataanza kuelewana, watapendana, watakaa kwa amani. Hiyo mafarakano na ivunja sana. Pepo ya mafarakano haya. Go! Fire! Malizika. Kila mtu sema moto. Sema moto. Sema tena. Sema tena. Ongeza. Sema tena. Ya mwisho. In Jesus name. Yuko huru, hata teseka tena kuanzia leo. Haya mafuta naweka hapa. Navunja kila mikataba juu ya kichwa chake na mikono yake yote naibariki kwa jina la Yesu. Uko unaona wanaume watatu kwa taarifa yako. Mume wa kawaida mmoja na wanaume wa kipepo hawa wawili. Na hawa wanaume wa kipepo wamekuzalisha, kila mtoto amekuzalisha watoto watatu watatu. Huko kuna watoto sita. Mtoto wa kwanza kata, kata wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita mwisho. Leo kizunguzungu cha kupoteza watoto. Unaelewa? Talaka. Kwenda kung'oa pete. Sema talaka. Sema kwa sauti. Ng'oa pete ya kwanza, kamata. Vuta kwenye kidole. Jesus name. Pete ya pili, kamata. Vuta. In Jesus name. Yuko huru kuanzia leo. Unaitwa nani?
Devota.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Kuna tofauti gani kabla ya kukuombea na sasa hivi?
Kuna tofauti, mikono tu inanisumbua.
Mikono ilikuwa inasumbua. Imeisha hiyo sasa, kakaa imani yako kwa amani. Mizimu ya kimatano yote na wapa talaka.